Hivyo basi, kwa kuanzia katika mwaka wa masomo 2023 2024, wanafunzi takriban 8,000 watakaodahiliwa kusoma stashahada katika fani za kipaumbele watakaribishwa kuomba mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 48. Fani na maeneo ya kipaumbele ni kama ifuatavyo. Kwanza, afya na sayansi shirikishi, yani health and allied sciences. Lakini hata humu ningeomba wanafunzi wanapoomba waangalie yale maeneo specifically katika maeneo ya afya na sayansi shirikishi. Kwa mfano, maeneo ya kipaumbele katika health and allied sciences ni pamoja na clinical dentist, diagnostic radiography, occupational therapy, physiotherapy, clinical optometry na kadhalika. Kwa hiyo ni vizuri kabla hujaomba kaangalie, usiseme tu ni maeneo ya afya, lakini tumenyumbulisha na kuainisha yale maeneo ambayo kuna uhitaji mkubwa zaidi na ambayo mara nyingi serikali inapotaka kuajiri watu haiwapati ndani ya hiki kifungu cha afya na sayansi shirikishi. Pili, wanaosomea ualimu, yani education. Hapa napo sio kila anayesomea stashahada ya ualimu atanufaika. Humu tumeainisha maeneo ambayo tunapata shida sana kupata walimu, na maeneo hayo ni physics na hisabati. Kwa wale wanaotaka kwenda kusomea ualimu, kwenda kufanya physics na hisabati, watapata kipaumbele katika kupata mikopo. Tatu, usafiri na usafirishaji, yani transport and logistics. Hapa napo ningependa wanafunzi watakapoomba waende kwenye tovuti wakaangalie tunazungumzia nini. Aircraft mechanics, tunazungumzia shipbuilding and repair, tunazungumzia railway construction and maintenance, tunazungumzia global logistics and supply chain management technologist na kadhalika. Kwa hiyo ni muhimu sana mtu usiombe bila kutambua ni eneo lipi ambalo sisi tunalilenga. Nne, uhandisi na nishati, energy engineering. Tano, madini na sayansi ya ardhi, mining and health sciences. Na mwisho, kilimo na mifugo, agriculture and livestock. Napo vile vile ni vizuri kwenda kuangalia maeneo ambayo ni kipaumbele.
Nukta TV,